Yesu, asante maana uzima wetu upo madhabahuni mwako, na hatuna mahali pengine tunaweza kuwa tukawa salama isipokuwa nyumbani kwako, mahali ulipoketisha jina lako, mahali ulipoketisha jina lako, mahali ulipoketisha jina lako, ndio mahali peke yake tunaweza kuwa tukawa salama, ndio mahali peke yake tunaweza kupata msaada wakati wa taabu na wakati wa huzuni yetu. Tumekuja tena jioni ya leo, Roho Mtakatifu tuhudumie tena. Asante kwamba e Bwana, hili nalo linapita. Asante kwamba upo kazini kupigana upande wetu. Tuna uhakika upo kazini kututetea, tuna uhakika upo kazini kutupigania, tuna uhakika upo kazini kutuokoa, tuna uhakika e Bwana, na sifa na heshima zikurudie wewe. Asante kwa zamu hii ya jioni. Asante kwamba unalo neno tena kwa ajili yetu. Naomba uruhusu nguvu yako ipite kwenye neno lako tunapozungumza prayer point. E Bwana, naomba watoto wako fungua fahamu zao wapate kuzipokea, lakini achilia roho ya neema na maombi ndani yao katika jina la Yesu, amen. Makofi mazuri kwa Yesu. Makofi mazuri kwa Yesu. Haleluya. Tunaomba ukae kwenye uwepo wa Mungu wetu. Tukupe prayer point chache za jioni hii. Kumbuka tulikubaliana Jumatano, Mungu akipenda, tunaomba kwa ajili ya muhula mpya wa familia. Sasa sijajua kama naongea na watu ambao wote wamekuja Morning Glory, lakini tulikubaliana wale ambao wanakuja, tunabadilisha ajenda, tunaanza kuomba muhula mpya. Na asubuhi nilijitahidi kukuonyesha kwa nini tunaomba muhula mpya kwenye familia. Ni kwa sababu toba yoyote inayofanyika huwa inageuza majira, huwa inageuza msimu. Kwa hiyo kama toba ikifanyika vizuri, nyakati huwa zinabadilika. Na nimemwomba Mungu angalau mchana kuanzia saa 7 nilipata muda wa kutulia, na moja ya maswali niliyomuuliza Mungu ni nini ambacho kitawasaidia watoto wako wajue ya kwamba hawapigi ngumi ukutani. Hakuna kitu kigumu sana kama kufanya maombi kila siku alafu huna dalili au vipimo vya kukuonyesha ya kwamba maombi yako yanafanya kazi. Na hata ukienda hospitalini wakikupa dawa, wakirudia watajaribu kupima na kukuuliza kama ulivyokuwa unajisikia mwanzoni kabla ya dawa na sasa hali zikoje. Kwa tutazungumza angalau jioni ya leo mambo machache yatakayokuonyesha ya kwamba muhula mpya umeanza kwenye familia. Kumbuka sasa, naomba nirudi asubuhi kidogo ili kuweka msingi kwa wale ambao hawakuwepo. Naomba nirudi asubuhi kidogo ili kuweka msingi kwa wale ambao hawakuwepo. Asubuhi Mungu alitupa kusoma neno ambalo lipo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 3 mstari wa 19. Matendo ya Mitume mlango wa 3 mstari wa 19 kama neno nanga linalotupeleka kwenye maombi haya ya awamu ya pili, tukiwa na kichwa kikubwa kinachosema kimbia mbio zako kwa faida ya vizazi. Saa hii tukiwa na kichwa kidogo kinachosema nunua hatima ya familia. Ngoja nirudie taratibu. Kumbuka kile kichwa kikubwa, kimbia mbio zako kwa faida ya vizazi. Okay. Kuanzia asubuhi tumekuwa na kichwa kingine kidogo kinachosema nunua hatima ya familia. Nunua hatima ya familia. Buy family future.
Tunazungumza juu ya muhula mpya unaotokea kwenye familia baada ya maombi ya jana. Itakuwa nachekesha kama tumemaliza toba alafu bado nakurudisha kule kule, haitakuwa na maana yote. Biblia inasema yoyote mnayoyaomba aminini ya kwamba mmeyapokea na yamekuwa yenu, sio? Wangapi waliomba kwa imani jana? Okay. Kwa lazima ili kuonyesha ya kwamba tuna imani tusirudi kule, tuende hatua nyingine. Kwa lazima na madhabahu itani ibadilike kutoka kwenye mtazamo iliyokuwa nao. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 19 mstari mlango wa 3 mstari wa 19, niwie radhi. Matendo ya Mitume 3:19 anasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe. Hichi tulifanya jana. Okay, tunataka tuende kipengele cha pili, ili zipate kuja nyakati au muhula au majira. Majira ya namna gani? Ya kuwako kwake Bwana. Na asubuhi nikasema kila Mungu alipokuwa anataka kuanza ukurasa mpya na familia au na taifa la Israel, alianza kubadilisha majira yao, majira. Na nikasema moja ya kitu ambacho dhambi inafanya kwenye familia ni kuzuia nyakati zao wasiende kwenye hizo nyakati. Na nimejaribu kukupitisha kwenye mistari mingi sana asubuhi, lakini nitaka nikupitishe kwenye mstari huu jioni. Niliahidi kukupitisha kwenye mstari huu jioni, ili unapoomba ujue unaomba nini. Majira mapya ndani ya familia. Kitabu cha Kutoka mlango wa 12, Kutoka 12 mstari wa 2. Alafu nitaruka nitasoma wa 41 na 42. Kutoka mlango wa 12 mstari wa 2. Mungu anaongea na wana wa Israeli baada ya maombi ya muda mrefu. Ukisoma Kutoka mlango wa 3 mstari wa 7, Biblia inasema Mungu akasikia kilio chao na maumivu yao juu ya wasimamizi wao, akasema nimeshuka ili niwaokoe. Okay. Unaweza ukaelewa alifanya vita na Farao kwa muda, lakini kwenye hii Kutoka 12 kuna sentensi anayozungumza ambayo nataka uione. Mstari wa 2 anasema, Kutoka 12:2 anasema mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Ngoja nirudie tena, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Haukuwa mwezi Januari. Ngoja nirudie, haukuwa mwezi Januari, lakini Mungu anasema utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, lakini ni mwanzo wa mwaka kwenu. Kwa nini? Kwa sababu nafuta maisha yote mliyokuwa mnaishi, ninahesabu kuanzia leo ndo unaanza kuishi. Waliwahi kuishi miaka 430, lakini maisha ya utumwa, maisha ya maumivu. Kwa Mungu anapotaka kuwasaidia kuwatoa, cha kwanza anabadilisha muhula. Anasema kuanzia tunapozungumza leo ni mwanzo wa miezi kwenu, lakini ni mwanzo wa miaka kwenu. Tafsiri yake, ninaanza majira mapya, ninaanza muhula mpya. Okay, ukisoma mstari huu ukioanisha na mstari uliopo kwenye kitabu cha Yoeli mlango wa 2 mstari wa 25, Yoeli 2:25, utaelewa nguvu ya huu mstari. Yoeli 2:25, nitawarejeshea hiyo miaka iliyotafunwa na lile jeshi kubwa, nitawarejeshea hiyo miaka.
Tafsiri yake ni kwamba nina renew muhula, nina renew vipindi vya maisha ambavyo mlikuwa mnaishi. Sasa hii sio lugha ambayo watoto wengi wa Mungu wanaielewa. Kwa hiyo wanaweza wakaingia kwenye toba ya kuomba Mungu aifungue familia, lakini wakisahau kuomba muhula mpya kwenye familia, familia inakuwa huru, lakini bado inatembea kwenye majira yale yale na muhula ule ule. Ndio maana sadaka ya nuru ilipotokea kwenye kile kitabu cha Mwanzo mlango wa 8 mstari wa 21, kwenye ile dhabihu, Mungu alipokuja alizungumza na majira, alizungumza na muhula. Ile sadaka ya nuru haikushughulika na maisha ya mtu kwanza, ilishughulika na majira. Mwanzo mlango wa 8 kuanzia mstari wa 21. Na nataka kukuwekea hii ili kama unasikia mzigo wa kuomba, angalau unapomaliza toba hakikisha unatafuta majira mapya yatokee. Tubuni basi mrejee, dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati. Hakuna toba yoyote inayofanyika ambayo haina nyakati mpya ndani yake. Ukiona toba imefanyika na bado nyakati zimebaki zile zile, kuna shida kwenye hiyo toba. Okay. Kwenye kitabu cha Luka mlango wa 19 mstari wa 41 na 42. Luka 19, 41 na 42. Ugomvi wa Yesu na Yerusalemu ni kutokujua majira na nyakati za kujiliwa kwao. Luka 19, 41 na 42. Anasema laiti mngejua majira ya kujiliwa kwenu, lakini yamefichwa machoni penu. Okay, kilichoficha majira ni nini? Dhambi zilizokuwa kwenye mji zilizuia wasione nyakati, zilizuia wasione muhula. Kwa nataka nikupitishe kwenye dalili chache au mambo machache yatakayowaonyesha ya kwamba maombi yako yameachilia muhula mpya kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe. Nipungie tena mkono wako kama unanielewa, na itakusaidia unapokuja kwenye maombi Jumatano, angalau kuweka mkakati wa kuhakikisha huo muhula unaendelea mwezi wa kwanza na wa pili na wa tatu na wa nne. Mungu anawaambia huu ni mwezi wa kwanza. Haina maana kwamba utaishi mwezi wa kwanza peke yake. Kulikuwa na mwezi wa pili, kulikuwa na mwezi wa tatu. Na asubuhi nilisema kitu kigumu kidogo kwamba miaka inavyosomeka, mwaka mpya unavyosomeka kwetu ni tofauti na unavyosomeka kwenye makampuni. Wangapi wanakumbuka hiyo sentence niliongea asubuhi? Nikasema makampuni wanaweza wakakwambia mwaka wetu unaanza mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 4 mwakani. Wanasema huu ndio mwaka wa kampuni. Lakini kwenye serikali watakwambia mwaka wetu wa fedha unaanza labda mwezi wa 9 mpaka mwaka mwingine mwezi wa 9. Okay, twende namna hii itakusaidia. Wale waliopata nafasi ya kusoma, mtoto anaambiwa amesoma mwaka mmoja, lakini cheki mwaka wa masomo upoje, sio Januari mpaka mwezi wa 12. Anasoma Januari, akifika mwezi wa 4 ana break, akifika mwezi wa 6 ana break, mwezi wa 9 ana break, alafu mwezi wa 11 ana likizo ndefu. Wale wanaofanya mitihani ya kumaliza watakwambia amefanya mwezi wa 9, mwezi wa 10. Unajiuliza kwa nini hakufanya mtihani mwezi wa 12? Ni kwa sababu mwaka wanavyosoma wao kama serikali ni tofauti na sisi tunavyosoma. Okay, swali la kujiuliza, mwaka mpya kwako unaanza lini? Maana ni aibu kusherehekea mwaka mpya ambao hujui kwa nini unasherehekea. Nipungie mkono wako. Ngoja nirudie hiyo sentence.
Waisraeli walikaa miaka 430 hawakuwahi kusherehekea mwaka mpya mpaka mwaka huu ambao Mungu anawaambia ni mwanzo wa miezi kwenu, ni mwaka wa kwanza kwenye maisha yenu. Na wakaambiwa waambie, andikeni kwenye historia, wajukuu wenu wasome, watoto wenu wasome ya kwamba huu ndio uliokuwa mwaka mpya kwenye maisha yenu. Okay. Ninyi kama familia, mwaka mpya kwenu unaanza lini? Makampuni watakwambia hii ni low season, hii ni high season. Low season hawataajiri, wakati mwingine watachelewesha mishahara. Okay. Kwenye familia kuna watu wanaoweza kuelewa majira ambayo familia inapitia, au majira yote kwenye familia ni sawa, kwa sababu kama waombaji kwenye familia wasipokuwa na picha ya namna hii, ni ngumu kusukuma kiwango cha maombi kinachotakiwa. Okay, mama yake Yesu aliwahi kumpeleka Yesu kwenye harusi. Wangapi wanakumbuka? Alafu Yesu anaambiwa na mama yake, divai imewapungukia. Cheki alichosema, sio nguvu ya kutengeneza sina, sio eneo la kutengenezea sina. Alisema na mama yake, una nini nami? Maana wakati wangu bado. Kuna uhusiano gani kati ya kutengeneza divai na wakati? Na ndio maana Mhubiri mlango wa 3 anasema kila jambo chini ya jua na wakati wake na majira yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Mstari ambao tutasimama nao ni ule ambao upo kwenye kitabu cha Maombolezo. Hii ndio prayer point yetu ya leo, utaenda nayo nyumbani. Maombolezo mlango wa 5 mstari wa 21. Tutarudia huu mstari kadri Mungu anavyotupa neema, lakini ni mstari ambao umeficha kitu cha ajabu sana. Maombolezo 5:21. Maombolezo 5:21. Ukianza Maombolezo hii 5:1 utakuta Yeremia anaeleza maumivu walio nayo kama familia. Mahali pengine anasema mama zetu wamekuwa kama wajane, wageni wametawala juu yetu, tumekunywa maji yetu kwa fedha yetu. Mstari wa 7 kwenye Maombolezo hii anasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumebeba maovu yao. Anapohitimisha mlango huu na anapohitimisha kitabu hichi cha Maombolezo, sikiliza maombi yake kwa Mungu, pamoja na vurugu zote ambazo familia ilipitia. Anasema hivi: Ee Bwana, utugeuze kwako nasi tutageuka. Alafu B yake anasema zifanye mpya siku zetu kama siku za kale. Zifanye mpya siku zetu, renew maisha yetu. Kuna miaka ambayo imepita, haikupita tulivyotakiwa. Kwa renew, turudishie ile miaka. Majira mapya yanapokuja kwenye familia, huwa kuna tabia hayo majira yanabeba. Majira mapya yanapokuja kwenye familia, kuna tabia inabebwa na hayo majira. Zipo kama tabia 5 au 6, nitakuwa nazungumza kadri Mungu anavyonipa neema, lakini naomba nianze tabia ya kwanza ambayo inabebwa na majira mapya, ikusaidie kuomba, ikusaidie kulazimisha itokee. Nimesema zipo tabia zaidi ya 5 ambazo majira mapya baada ya toba, majira yanapokuja lazima yabebe hizi tabia. Kwanza, umoja kwenye familia unarejeshwa.
Pasipo vikao, lakini umoja unarejeshwa. Utashangaa watu wanatafuta kupatana hata wasipoambiwa pataneni. Umoja kwenye familia unarejeshwa. Majira mapya yanapotokea, lazima umoja wa kwenye familia urejeshwe. Utashangaa watu kwenye familia wanatafutana. Kwa nini wanatafutana? Hata wao hawajui. It's a new season. Hello? Hello? Watu walikuwa hawatembeleani, watatembeleana. Vitu vya kawaida sana vitatokea. Familia itaanza kuomba pamoja. Nisikilize, kuna vitu tunaviona kwenye familia tunafikiri viko sawa, lakini mkiona familia mnashindwa kufanya maombi pamoja, kuna shida kubwa ya roho. Ile ibada ya pamoja, ibada ya pamoja, sio ya kanisani, nazungumza ya pale ndani. Baba, mama na watoto wanaweza wakakaa pamoja, wakaimba hata beti moja, wakamaliza, wakasoma mstari mmoja, wakaomba pamoja. Ukiona hicho kitu hakipo, kuna shida kubwa ya kushughulikia. Kwa hiyo majira mapya huwa yanakuja na hiyo tabia. Okay, watu wa Dar es Salaam wataniambia, mwalimu, tuko bize sana, tuko bize, baba anarudi saa 5, mimi narudi saa 4, watoto ndo hata ijulikani. Sawa, mimi sijakataa. Hata zile siku ambazo hamko bize, kama hiyo spirit haipo bado hamtafanya. Nipungie mkono wako. Mnaweza mkawa wote nyumbani, wote kabisa, lakini mkosa, sio roho iliyopo. Ngoja niseme kitu kigumu sana. Shetani hatawazuia kuomba kila mtu kwenye engo yake. Hatawazuia. Kila mtu atatafuta kasehemu kake, ajifiche hapo, aombe. Ili Yezebel avuruge nguvu ya Mungu kwenye ile nchi, alihakikisha amegawanya manabii wa Mungu kwenye ile nchi. Wengine wamejifungia kwenye pango, wako 50 huku, wako 50 huku kwingine, wanaomba, lakini kila mtu kwenye engo yake. Sasa mkiona familia haiwezi kuomba pamoja, haina hata siku moja kwenye mwezi ya kuomba pamoja, kuna shida ambayo lazima muombaji uliopo kwenye familia we address kama tatizo linalohitaji msaada wa Mungu wa haraka. Nipungie tena mkono wako kama Kiswahili chako kimekaa sawa. Na majira mapya yanabeba ibada ya familia, yanabeba ibada kwenye familia. Kwenye majira mapya ya Yoshua yalibeba kitu ambacho alikuwa na ujasiri wa kukisema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu. Kwa sababu alijua majira aliyopo ni ile tu kutuni anachotaka kitokee kwenye familia. Hello? Najaribu kuongea polepole sana ili upige picha ya mlivyo kwenye familia. Mimi ni mwalimu, ningetamani unielewe zaidi. Okay, ndani ya majira mapya kuna beba kushiriki chakula pamoja. Sio kitu kikubwa sana nikikizungumza, lakini Wakristo hawajui nguvu ya kula pamoja kama familia. Ngoja nirudie tena hiyo sentence. Wakristo wengi hatujui nguvu ya kushiriki chakula pamoja kama familia. Ukiona mwezi unakatika Jenga umoja wa kanisa, umoja ambao msimamizi wake ni Kristo Yesu mwenyewe. Ndani ya mwili wa Kristo na damu yake kuna ushirika. Tafsiri ya neno ushirika manake ni mapatano, ni makubaliano. Na ndio maana kuna kanuni za kawaida sana za kushiriki mwili wa Yesu. Mojawapo atakwambia lazima uwe kundini. Kama haupo kundini, manake wewe sio mmoja wetu, huwezi kushiriki. Kwa hiyo dalili mojawapo ya kwamba tumeshiriki, tuko pamoja, ni kuona mchungaji ataweza akanielewa kama anashirikisha robo tatu ya kanisa lisiposhiriki, robo tatu likasema sisi hatushiriki huu mwili, lazima atatafuta shida ilipo.